Mbele yangu hapa nipo na mzee Malinyi. Mzee Malinyi, hongera kwa ushindi.
Asante sana, nashukuru sana kwamba tumepata matokeo na tuliwaahidi tunakwenda kuwafunga pale pale uwanja uliosema Guantanamo.
Ndio.
Haya majibu tumewajibu Young Africans, tumemjibu msemaji wao Ally Kamwe na rais wao Engineer Hersi. Sawa, kwamba Simba pale unaposema kwa uwanja wa Amani, Simba ndio nyumbani kwake. Sawa, Simba ndio nyumbani kwake. Siku zetu tulimkosa marefari wa Kitanzania, walitunyima goli letu, lakini leo tumecheza mpira, tumewafunga, tumewaonyesha sisi usajili wetu wa dirisha dogo umelipa huo usajili wa wachezaji watatu. Sasa wasubiri usajili wa dirisha kubwa tutakaoweka wachezaji wengi zaidi. Sasa ndio mwisho wao umefika wa kufungwa tu.
Ndio. Suleiman Mwalimu anaihakikishia Simba ubingwa. Ilikuwa ni penalty ya namna gani? Kipindi ambapo anaenda kupiga penalty, moyo wako ulikuwa unazungumza nini Mwalimu?
Nilikuwa sina wasiwasi. Mchezaji amecheza kombe la dunia, nilijua hawezi kukosa. Kama mchezaji amecheza kombe la dunia na kina Ronaldo na kina nani, anakosaje penalty? Wakati Diarra goalkeeper wa kawaida wa ovyo tu, goalkeeper wa kawaida tu. Kwenye penalty goalkeeper wa kawaida tu. Sawa, yule huwa analindwa sana na mabeki. Lakini mtu na mtu yeye one against one lazima afungwe tu. Nilijua anakwenda kufungwa. Na unaona amefungwa goli jepesi kabisa. Anadondoka huku anafungua huku.
Nyama Simba baada ya miaka mingi leo hii anaondoka na kombe Mwalimu.
Ndio nimekuambia sasa tumeanza kujipata. Tunarudi kwenye mifumo yetu. Simba ni klabu kubwa Afrika. Sawa? Kwenye mambo yetu ya Afrika kwamba ukubwa ule wa Afrika. Sawa? Sasa tunarudi. Kwa sababu bila kurudi mimi unajua safari hii mimi kama nikishuka kwenye mashindano ya klabu bingwa tutapoteza ile kuzibeba timu nne. Kwa hiyo natakiwa nilipiganie taifa kama kawaida yangu.
Ndio. Maneno yamekuwa ni mengi kweli kweli mtandaoni kutokana na kile ambacho alichokifanya mwamuzi kwa siku hii ya leo. Alikuwa hatoi haswa kadi za njano. Watu wanasema alikuwa ni muoga.
Hakuwa muoga. Dabi ndio zinachezeshwa vile. Huyu anayekwambia alikuwa muoga au aliozoea makando kando na marefari wao. Sawa sawa. Dabi mechi yoyote kubwa tumeshaziona duniani. Marefari wanavyochezesha mechi kubwa za fainali, robo fainali, nusu fainali na fainali. Wote wakina Collina, wakina Webu, sio wakina nani, hawatoagi kadi mechi zile kwa sababu zile ni mechi za lawama. Cheza mpira. Kwa sababu robo fainali, nusu fainali na fainali hauchezwi mpira wa kistaarabu, mtu kwa mtu, mguu kwa mguu, mpaka kieleweke.
Unadhani Young Africans siku hii leo walikuwa wapi mbele ya Simba?
Wamekwama kwa ubora wa timu ya Simba. Sio kwamba wamekwama wapi, wamekwama kabisa kwa timu ya ubora, timu ya Simba. Simba ina wachezaji bora zaidi. Sasa hivi ukiangalia ni kwamba tumeboresha. Tulikuwa tuna matatizo nyuma pale kwenye backline. Sawa sawa, kwenye backline. Tumekuta hata Kasari watu walikuwa wanamdharau, lakini wanakuta ameshapunguza makosa. Sawa? Bonge la goalkeeper. Nilikuwa siku nilikuwa nawaambia ni bonge la goalkeeper. Pengine kule alikotoka alikuwa yuko kwenye nje ya mkataba, lakini siku hadi siku Kasari anazidi kuimprove. Mmeona kitu alichokifanya leo. Nani anamdharau Kasari? Nani anaweza akasema Simba wamwache Kasari? Kwa sababu ubora wa mchezaji, ubora wa refari kwenye dabi, ucheze dabi vizuri au ucheze dabi vizuri. Sawa? Kwa hiyo pale kwa Ismail Toure tayari backline imetulia. Mmeona vitu alivyokuwa anafanya. Hakuna cha Dube, hakuna cha nani na mwenzake Lushaini. Pale mbele mmeona Ligwasa Bay na mwenzake Chama, sawa sawa, na Yusuf Kagoma katikati na Kante walitulia vizuri. Tuliwakaba vizuri. Sawa? Tuliwakaba vizuri. Hakuna cha Damaro, hakuna cha Duke Abuya, hakuna cha Pacome. Sawa? Wote wamesimama. Nimekwambia Allan Okello bado mtoto mdogo. Allan Okello hajamaliza kunyonya. Kila siku nawaambia kitu hicho. Japo watu wanasema usi babake na mamake washakufa, mimi bado namwambia hajamaliza kunyonya. Sawa? Mkiwa, hata kama mkiwa lakini hajamaliza kunyonya. Nafikiri pengine wazazi wake wakati wanaondoka, mama alikuwa hajamalizia maziwa kumnyonyesha ile. Maana mtoto anatoka anyonya miaka 3. Sasa pengine wazazi wakati wa bahati mbaya, niseme tu nimtakie pole kama mzazi aliondoka mapema akamwacha na miaka 2 hajamaliza kunyonya maziwa ya mama yake. Kwa hiyo Allan Okello anacheza na watoto wenzie. Si mlikuwa mnamsifia hapa juzi? Oh, anapiga pasi, anapiga penetration nzuri, anatoa assist. Leo kafanya ikacheza na wanaume. Sasa alikuwa anacheka cheka tu. Game kama ile watoto wamechukia. Vidume vile pale nyuma vimenuna, acheke mtu anacheka tu. Anatafuta begi anacheka tu. Si mtoto huyo? Unaweza kuiweza shule kikubwa?
Unaweza kusema hizi ni salamu za mnyama kuelekea katika nini? Tarehe 3.
Sio tarehe 3. Hizi ni salamu za ubingwa. Sio tarehe 3. Hizi ni salamu za ubingwa. Nilikwambia nimepania kuutaka ubingwa. Tusichukuliane masiala. Tusichukuliane masiala. Sibabaiki na pointi 5 anazoongoza Yanga. Sawa eh? Sasa ni namna gani lazima nikamfunge Yanga tarehe 3.
Wanasema wanaenda kulipiza kisasi.
Hakuna, hayo ni maneno tu.
Alisema anakwenda kunifunga kaita na uwanja Guantanamo. Nimemfunga ile pale akata goli. Leo tena akasema anakwenda, wamechekelea na kelele nyingi. Alikama kavaa msuli sasa hivi Busha alishamshuka. Sikavaa msuli juzi.
Sana.
Sikavaa msuli juzi. Kwa hiyo Busha alishamshuka.
Yani
Sawa, sasa alikuwa anasema mkongoja mkumona. Busha alishamshuka mtoto.
Busha
Mzee kama mpeleke hospitali akahai kupasua. Mtoto mdogo akiwa na busha shida. Mtoto mdogo kama akaote busha. Atampa tabu mkuu wetu. Kulikikisa lile busha sio kitu cha mchezo ujue.
Mwenyekiti, ndonga.
Nasema hivyo wakati wa kulala kulibeba beba kulipeleka hivi tabu.
Ile ndonga.
Sawa? Na tunachosema tunautaka ubingwa, tunataka kwenda kumfunga.
Busha
73 73 73 Yanga ilikuwa inaongoza pointi 10.
Hatuna point, tunajua.
Lakini mimi nilikuja Simba ikawa bingwa. 93 Yanga aliongoza pointi 10, Simba akawa bingwa. 2003 sawa, akiwemo Matola kwenye timu sawa, akina Pawasa sawa, mpaka siku ya mwisho Yanga anakwenda Mbeya, amebeba kanga pa gari mbili, anakwenda Yanga bingwa. Kila mtu wote tumejua Yanga bingwa, Simba ni mtu wa tatu. Yanga pengine alikuwa anamtishia kidogo, alikuwa ni Mtibwa, pengine kama atatoa draw na Prison sawa, atatoa draw na Prison kama Mtibwa akishinda na vijana yeye atakuwa bingwa, lakini matokeo yake mpaka saa 12 game zinaisha, Simba bingwa, Yanga kaziacha kanga. Kwa hiyo sitishiki na pointi 5. Michezo bado, twende mpaka mwisho tutajua.
Ni wakati wa Ahmed Ally sasa kutamba
Anatamba
kabisa. Tena sasa hivi kwa atambe kweli kweli, atambe kweli kweli, atambe kweli kweli. Yaani hivi tunavyotamba kila mzee Malinyi ajue tunazicheza mechi kwa njia yoyote ile, tunautaka ubingwa. Ahmed Ally atambe sana. Amekuwa kinyonge sana tangu amekuja Simba, amekosa furaha. Sawa, amemwacha Ally Kamwe na pia kelele. Sasa hivi atambe yeye tu, tuko naye na tutafanya balaa zaidi, asiwe na wasiwasi hicho kitu
Mnyama anaenda kufanya balaa zaidi
kabisa kabisa kabisa. Sasa kama usajili wa dirisha dogo watatu tu, shughuli hiyo hapo. Dirisha kubwa nikiongeza watu, mpaka dirisha kubwa nakuja kuongeza mambo ujue. Na dirisha kubwa nakuja kuongeza mambo ujue. Msije mkaona kina Haaland wako hapa. Msije mkaona kina Haaland watu kama Msito wako hapa ujue. Tusitaniane. Oho. Shughuli ishakuwa ngumu
Dada yake tajiri anakwambia Simba bingwa.
kabisa. Kabisa, haina ubishi. Haina ubishi. Sana tusikia wazee tunavyozungumza. Tunampa hizo historia toka huko nyuma. Sisi tulikuwa kwa vijana tulikuwa tunaona wazee wetu na sisi ndio wazee. Tunakwenda tunafuata zile nyayo za kucheza mpira. Hawa Yanga kina Harris, sio kina Arafat Said watoto wadogo sana. Kama kwa sababu tumeamua sasa hivi Simba kuwa kitu kimoja. Kwa sababu tunashughulikia ubingwa. Swala sula Mangungu tumeliacha pembeni.
Unamwambia nini sasa mwenyekiti?
Hivi mbona watani wana kelele?
Unamwambia nini sasa mwenyekiti?
Mwenyekiti ninachomwambia atulie, asubiri muda wake. Muda ukifika utasema. Sasa hivi hatuache, sisi tuendelee na ubingwa wetu. Kama sisi tulivyotulia, hatumtajitaji tena na yeye atulie tu, asubiri muda wake ukifika utasema. Yeah.
Unawaambia nini sasa Young Africans ambao walikuwa wanajinasibu sana siku hii ya leo kwamba pengine mnyama Simba angejivunja kuelekea katika fainali?
Nafikiri kila siku tulikuwa tunawaambia kwamba waache kuishi kwa kukariri. Sawa, mpira sio maneno, mpira ni dakika 90. Hata asubuhi nimeongea pale kwenye interview, nimesema mpira dakika 90. Nimeulizwa mzee Malinyi, kwa nini wiki yote hii unatamba kwamba unakwenda kushinda? Nimemwambia kwa sababu najua nini tunachokifanya, tunakwenda kumfunga mtani, tunakwenda ni kumfunga tu Yanga Zanzibar, hakuna kingine. Na hata kitu changu tutakachosema, nilisema tunakwenda kumfunga, hatuna kitu kingine. Kama nilivyokuambia kwenye ligi safari ile tumekwenda kule na kweli tukamfunga, lakini mwamuzi hakutaka, mechi ikawa draw. Na leo nimeahidi tutamfunga na tumemfunga, hakuna biashara nyingine.
Chama.
Ya Chama, unajua ukubwa, kuwa na wachezaji wakubwa, sawa, kuwa na wachezaji wakubwa. Wenzenu niliongea nao jana juzi, nimewaambia walikuwa wakiniuliza unachojidai nini mzee Malinyi kusema unakwenda kuifunga Yanga ile pale muunganiko. Niliwaambia hivi, wachezaji walioletwa Simba na wachezaji waliokuwa Yanga, sawa, ninyi mnachukulia tu kwa sababu wamechukua ubingwa hichi kipindi cha katikati, lakini wachezaji waliokuwa Simba ni wachezaji kwanza wazoefu na mechi kubwa. Simba ina wachezaji wameshavaa, Simba ina wachezaji wakubwa wameshavaa medali ya klabu bingwa, wameshavaa medali za shirikisho, sawa, akiwemo Rushain, akiwemo Chama, amevaa shirikisho, akiwemo Maema, sawa. Unajua Nike kukupa utembee na nembo yao si kitu cha mchezo. Nike kukupa utembee na nembo yao. Leo Maema anatembea na nembo ya Nike. Sasa sio kitu cha mchezo hicho kitu. Yanga nani yupo? Mchezaji gani? Tunakwenda kucheza na watoto. Mchezaji gani? Kwa hiyo ukubwa. Na ndio maana mwalimu alifanya ile sababu ya watu watatu wale. Akamwingiza nao Maema. Sawa? Watu wengi kwa nikamwambia tulieni.
Tulieni wananchi kina Lwemba, sasa hapa tunakwenda kumfunga huyu mtu, shughuli inakwenda kumalizika. Na kweli mmeona alipoenda kukabia pale katikati, watu walipoenda kuvuruga pale katikati, Maema alikuwa anavuruga, anachukua, anatia pale, anarudisha kule, anarudi. Shughuli ndio hiyo. Ukisajili wachezaji wakubwa na wazoefu, faida yake ndio hilo. Umekuta ile penalty, ule ni uzoefu wa mchezaji, sawa. Yule mtoto mdogo naye hajamaliza kunyonya, anajipigia tu kwenye penalty, yaani kamwekea mguu tu, anaweka mguu, mtu kapiga, mtu kalala.
Shukrani sana Maliki.
Kwa hiyo refari, narudi tena kwamba bado narudi kwa TFF na bodi ya ligi, sawa sawa. Kanuni tulizoziweka na kuchelewesha mchezo wa dabi na marefari wa nje zisiachwe, tusiwe tunapotosha potosha, kwa sababu tayari sasa hivi hii ni kanuni, tusiwe tunapotosha potosha kwa mapenzi yetu, sawa. Umeona dabi leo imechezwa vizuri kabisa, mwamuzi amenifurahisha, amecheza vizuri kama akina marefu, akina Webu, akina Kolina, kwamba imechezwa mtu kwa mtu, tucheze mpira, hakuna hapa kule, hakuna lele mama. Hii ndio dabi. Sio hiyo, angekuwa marefari wote wa hapa akina Lagija hawa wa ovyo ovyo washachukua viroba vya unga wakina GSM, saa hizi ungekuta pale dakika 5 tukishatoa kadi za njano nyingi kwa Simba ili kuwatisha watu wacheze mpira, lakini umeona refari hajatoa hata kadi moja, katoa kadi mbili za njano nafikiri.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante sana.